Sina shaka mtakubaliana nami kuwa bado tuko kule alipozungumzia hayati Mzee Mkapa kwenye ujasiri wa maneno badala ya ujasiri wa kutenda. Bado baadhi yetu tunaopaswa kutekeleza hili tumeelemewa na kasumba ya kutoamini sekta binafsi. Hatuna budi kutoka huko. Ndio sababu nimefurahishwa sana kwa kumbukizi hii imetukumbusha wajibu wetu na umuhimu wa ushupavu wa uongozi katika kuyafikisha mabadiliko hayo. Kwa sasa serikali yetu imejipambanua wazi kushirikiana na sekta binafsi kwa tija na kwa mkakati bayana na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huwa nayasema haya kila ninapopata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara na wawekezaji ndani au nje ya nchi kwamba tumejipambanua na tuna mkakati wa kufanya kazi na private sector. Kwa maneno yetu yaendane na vitendo vyetu. Kwa ajili hiyo, nitafurahi sana kupokea majumuisho. Mwenzangu Rais wa Zanzibar anasema ameshapokea. Sisi Muungano bado, na tutafurahi sana kuyapokea majumuisho yatokanayo na mjadala huu mlioyafanya jana, ili kwa pamoja tuweze kuyafanyia kazi. Nina taarifa kwamba mawaziri wa afya, makatibu wakuu na wataalamu mbalimbali wa pande zetu mbili za Muungano walikuwepo kwenye mjadala. Bila shaka wameyasikia na kuyatilia maanani, na nategemea au natarajia kuona yakitekelezwa.